Episode ya 11 inaanza Liuni amepata nightmare ya Eunho akimtisha, na hapo ndo mashine ya kuua aliyoiagiza ilikuwa yaingia. Akaichukua na anajiambia kwamba yuko tayari kuchukua sheria mkononi kibinadamu zaidi. Kisha siri inarudi masaa 30 nyuma. Kang alikuwa akiwaza kwamba kwa nini Eunho alikuwa akilia kwenye basi. Muda huo huo kocha naye akaingia na kuwapa habari kwamba wote wameongezewa mshahara karibu mara 10 ya walichokuwa wanalipwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo timu ikacheza vizuri sana. Eunho akawa anashangaa hawa watu ni vipi leo? Mara Liuni akatokeza, akawa binti anashangaa, wewe mara mwisho ulikuwa unaogopa hata kuniona, lakini leo imekuwaje una confidence kiasi hichi? Anasema amepata taarifa kwamba yeye ni mwanadamu na kwamba yeye ndio mmiliki wa timu hiyo kuanzia sasa, yani huyo Liuni. Kang si akamuona bwana, akamfuata mpaka kwenye siti zile za mashabiki na kumpiga sana. Kocha aliishia kupanic tu, anaambia wachezaji, yani yule ambaye Kang amempiga ndo aliyoongezea mshahara. Wanamtafuta akaombe msamaha, kumbe jamaa ameshakimbia. Kang akamkamata Eunho na kujaribu kurudi Seoul, maana akawa anahofia kwamba hapo Liun anaweza akamfanya yeye awe target yake. Akiwa wanajiandaa kuondoka, yule Fox Mikia 8 akawa akijaribu kuwaonya kuhusu kitu, lakini hata hawezi kumuona. Flashback yaonesha kumbe spirit yake iliuaga mwili wake na sasa hivi ni kama amekuwa sukule wa yule jamaa ambaye anawenda mafox. Ubaya ni kwamba jamaa anajua ametumia nguvu zake nyingi, kwa hiyo kwa sasa anytime anaweza kufariki, hivyo ana muda mchache sana wa kumfanya yule sukule basi aweze kuchukua nguvu ya Fox Mikia 8 kwa Eunho. Kumbuka walikubaliana kubadilisha ili Eunho aikuze na binti aweze kubadilika hatimaye kuwa binadamu. Sasa wakiwa kwenye basi wanarejea kwao, Eunho akamwona Kang na sweta lile lile la pinki ambalo ndo jamaa alivaa wakati akimchoma kisu kwenye ndoto zake. Ubaya ni kwamba location pia ambayo alichoma kisu ilikuwa ni Seoul na ndo anakoelekea. Binti ikabidi atafute namna ya kuzuga ili asiweze kwenda huko Seoul ili aweze kupindisha zile fate. Akasema ni bora wakatembea katika huo mji ambao waliopo. Basi wakaspend time pale, wakapiga picha pamoja na nini, na baadaye Eunho akaamua kuconfess kwamba licha ya kukaa mwenyewe katika miaka ya zamani, sema sasa hivi ni kama vile Kang ni mtu muhimu sana katika maisha yake. Yaani binti alijimaliza kabisa kwa mwana. Baada ya hapo wakaenda hotelini. Kufika kule chumba kani single bed na hao hawajawahi kabisa kulala hivi, lakini Eunho anaambia Kang kwamba asijali, atalala tu hivyo hivyo, hana tabu kabisa. Hata hivyo wao sikapo sasa hivi. Siku inayofuata timu ikarudi mahome, lakini wakawa na hasira sana juu ya Kang baada ya kuvuruga sponsorship yao. Wamejiandaa kumwashia moto. Meneja Yonsu akaja na kuambia hali halisi ya alichogundua kuhusu past ya yule jamaa kwamba aligongwa na gari akalazwa, yote sababu yake tu. Alafu jamaa baada hapo akakimbia na wakagundua kwamba aisee, kweli kwa namna hiyo ni lazima tu angefanya alichokifanya. Wakaamua basi kwenda kwake kumtaka radhi, lakini hawakuta pamevurugika tu. Kang sasa na Eunho wakawa wamerejea zao Seoul. Eunho akamshauri basi jamaa atupe lile sweta la pinki katika dump ili tu basi aweze kupitisha zile fate, maana anajua ndo atakalokuwa nalo atakapomchoma kisu. Lakini jamaa anasema sweta ile amepewa na bibi, kwa nini alitupe? Hata hivyo binti analazimisha sana hivyo hivyo. Kwa hiyo Kang akaishia kulitupa tu. Muda si mrefu akatoka yule fox mdogo akaanza kudai ile spirit yake kwa Eunho, lakini Eunho kuna kitu alianza kukihisi, kwa hiyo akagoma kabisa kumpa. Ikabidi yule binti ammanipulate awe kama rafiki yake wa zamani ili aweze kukipata tu. Muda huo Do Cheol anamueleza Yoon mpango wake ni nini, kwamba akipata hiyo spirit atakuwa immortal, na kama akiwa immortal atalipiza kisasi kwa wale mashaman walioua familia yake, kisa tu alikataa wito wa ushaman. Sasa usiku mmoja Kang ametoka kupata chakula, Eunho akiwa amebaki nyumbani, Yoon akaja pale na risasi na kusema yeye hawezi kuwa na mwisho kama wa Do Cheol. Ile anataka kumshuti tu, Kang akaja na kumkatiza. Wakapambana pale na Kang akaishia kupigwa risasi ya tumbo badala ya Eunho. Yoon kuona vile akapaniki na kukimbia akimwacha Eunho akimshika mpenzi wake huku akilia kwa mbingu sababu wameruhusu penzi lake lichukuliwe. Anajaribu kumshikilia lakini Kang akaisha kuzima tu. Kwa hiyo akamchukua chap mtu wake na kumpeleka hospitalini huku analia sana. Daktari naye akampa habari mbaya kwamba ajiandae na lolote. Lakini sasa kwa nini Eunho anamwambia Useok aamue kwenye sekeseke hili? Kumbe Useok alisikia habari kwamba Kang amepata shida na yuko hospitali hiyo hiyo ambako yeye yumo. Kwa hivyo akaenda kwenye wing ambapo jamaa yupo na kumkuta Eunho anayeamini kwamba kuna namna ya kufix hivi vyote ambavyo vimetokea. Basi akamchukua Useok kwenda kwenye sehemu inaitwa Namsan Fortress, sehemu ambapo Kang na yeye walienda kwenye detail ya kwanza, na sehemu ambapo kwenye ndoto Kang ndo alikuwa akimchoma kisu. Anachotaka sasa ni Useok amuue na ule upanga aliopewa na Paguni, kwani kama akifanya hivyo vitu vyote ambavyo amevimanipulate vitapotea na Kang atapona tena. Kisha anasema hana regret zozote na anafurahia kutoa maisha yake kwa ajili ya Kang. Na Useok anafanya kama jinsi alivyoambiwa Na kila kitu kinarudi kuwa kawaida na zile fates za wale wawili zinageuka, which means sasa Kang ndiye aliyemstab Eun-ho kama jinsi ambavyo ndoto inasema, kitu ambacho alishakiota na akawa anajaribu kukizuia sana. Kang akaanza kuchanganyikiwa kuona anamchoma Eun-ho kisu, na yeye akawa na huzuni kwamba anaondoka bila kumfuta memories, jambo ambalo linamfanya ateseke kwa muda wote ambao umebakia. Kwa hiyo tamanio lake wakati anafariki likawa amsahau na a move on, kwamba yani huyu jamaa Kang aishie tu kusahau na kumove on, kisha akaishia kupotea. Sasa kutokea hapo, je, huyo Fox mikia nane ameweza kuwa gumio kweli? Flashback inaonyesha Woseo kuna Eunho kipindi kile anafanya deal, anampea ile black card tuliyoiona, na yeye alimpatia ile spirit ya binti kama sehemu ya yeye kuitunza ili tajiri na Docheolo asije kuiba, japo bado alikuwa akijiwaza sana kwamba amwamini Useoko, lakini kwa sababu anajua hawezi fanya kitu for the sake of rafiki yake Kang, na pale alipomchoma kisu Useoko mwishoni, nguvu zile zikakuwa maradufu, maana ni hatua kubwa sana mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya kumuokoa mtu, na hivyo yule binti sababu ilikuwa ni spirit yake ikakuwa maradufu, na kisha akamponya Kang na saratani yake baada ya mambo yote kupotea, ambayo nayo pia ikaishia kuchukua nguvu nyingi sana za binti na kuchukua karibu miaka 10 tena kurudi katika hali yake ya kawaida. Sasa kutoka hapo, hatima ya Eunho ni ipi? Huko Korea kuna tamaduni ya kwamba mtu akifariki anaaminika kwenda katika mto ambao unaitwa River of Three Crossings, na huko mtu wa pale anawapa kinywaji ambacho kinawafanya wasahau maisha yao ya zamani kabisa, na kutoka hapo boti huwapeleka huko afterlife. Lakini sasa Eunho alipofika, maumivu yake kwanza ilisababisha tufani kubwa sana katika mto. Juu ya hapo aligoma kabisa kuchukua kile kinywaji, hivyo akaisha kukaa muda mrefu sana pale mpaka Paguni yule malaika alivyokuja akaamua basi kumsaidia na kumrudisha tena duniani kama gumio. Lakini yule mtu wa afterlife akamwonya Paguni kwamba binti ni msumbufu, ataleta matatizo tu. Lakini jamaa anasema usijali, huyu binti sasa hivi anajua cha kufanya. Na ni nini ambacho kimetokea kwa wale ambao Eunho aliingilia maisha yao? Kang bado ni pati ya Tames FC na akaisaidia timu kutoka kwenye second division mpaka first division tena.
단 한 시즌 만에 팀의 고비 승격을
Kumbuka timu ilipata skendo ya kudanganya katika vitabu vyake vya account na hivyo ikashushwa mpaka second division. Chairman Huang ni mzima wa afya na ni mtu successful sana na dawa zake. Bongchang ni mzima, yeye pamoja na familia yake wako wazima kabisa, na kimsingi Hyerim amegraduate chuo. Akiwa anatoka chuo, yuko airport pale, alikutana na Kang katika mishemishe hivyo, na kwa sababu Kang ni mtu mzito akataka kupata autograph yake, lakini akawa anashangaa kwamba eti jamaa anajua jina lake, kumbe kuna historia kubwa sana nyuma yao na yeye haijui. Dochioli anarudi kuwa hai, lakini sababu ya kujipiga madawa anakumbuka kila kitu na kujaribu kuiba spirit tena, lakini Geomho namba 2 akamuua, kwani kwa sasa ana nguvu balaa. Yoni yeye akajipeleka jela tena kwa karibu miaka 9 kwa maujinga yake, na Useok na baba yake wanamiliki baa moja pale mjini ambapo Kang anawavisit. Wakapiga basi story mbili tatu, na anaambia jamaa kwamba soon atastaafu, lakini kuna timu moja alinunua miaka 10 huko nyuma ndio atakuwa na manage sasa hivi. Lakini juu ya hapo huyu jamaa haja move on, anaamini kwamba yule binti amerudi na kuna namna fulani amekuwa akimtunza, kwani hakuna jambo baya lolote ambalo lishawahi kumtokea katika miaka 10. Ili kuthibitisha hoja yake, karibu aruke kutoka kwenye jengo, lakini anaishia kuteleza. Inageuka kuwa kumbe amekuwa akimtunza kweli tangu mwaka jana na akamuokoa kweli. Eunho namba 2 anafurahi kwa kuungana kwao tena, na tunajifunza kwamba Eunho alikuwa akijiweka mbali, kwani alikuwa na hofu kwamba akirudi jamaa atamchukuliaje na vitu kama hivyo. Kuungana tena kwao kumejaa hisia mchanganyiko, kwani Seol anafurahi kumuona, lakini anasikitika kwamba alikaa mbali sana kwa muda mrefu, yani karibu miaka 10 mizima alikuwepo, alafu anamwangalia tu. Anakiri kwamba anaogopa kumpoteza tena, anakubali kwamba atakufa siku moja ndio, lakini kumbukumbu atakazoshiriki pamoja zitakuwa na thamani sana, hivyo anamsihi asiweze kukimbia tena. Basi wawili hao wanaanza tena uhusiano wao na kwenda miadi kama jinsi ambavyo zilivyo taratibu zao. Eunho anataka kurekodi yote na kuajiri timu nzima ya filamu kuweza kurekodi hiyo miadi yao. Seoli anafurahishwa, inaishia Kang anaalikwa nyumbani kwa Eunho huko Korea Kaskazini. Wanalala pamoja na Eunho anapata ndoto ya kutembelea kaburi la Seol mnamo mwaka 2096. Lakini wakati huu anakiri kwamba hatatetemeka tena. Pia anatambua kwamba kwa sababu ya mabadiliko yake ya hatima aliona kwa usahihi unabii wa kwanza wa kwamba Useok ndiye ambaye anakuja kuwa mchezaji mwenye mafanikio alipokutana kwenye duka kubwa, na kwa hivyo hata kama anajua matokeo yameshahakikishwa atazingatia tu safari yao pamoja. Wakati fulani huko baadaye, Eunho anampeleka Seol kisiwani kwake. Wanabishana sana kuhusu jinsi ambavyo jamaa atafika, kwamba ni atoke kule kwao Korea afike mpaka Korea ya huku, lakini binti anasema kwamba hapo Atajenga nyumba kwa ajili yao wawili, yani maisha yao sasa watastafia hapo tu, na kutoka hapo they lived happily ever after. Na huo ndio mwisho wa series ya No Tail to Tell. Asante sana, mie naitwa Winani.